Pia imenisaidia sana.
Binafsi kwa namna ambavyo game ya hip hop hapa nyumbani Tanzania inavyofanyika, ukitizama na kipindi chenu, watu wengi ama wadau wengi wanasifia sana kipindi chenu kwamba nyinyi mlikuwa mnaandika kweli mashairi ambayo yanaenda moja kwa moja kwenye jamii, yanawagusa, tofauti na rappers wa sasa hivi ambao wengi wamebase sana kwenye kuonyesha uwezo wao kwenye kuflow, lakini kwenye upande wa ushairi kidogo wanakuwa wachovu wachovu hivi. Pengine we kama mfalme sasa wa rhymes, binafsi kwa generation hii ni kitu gani hasa ambacho unatamani kuweza kuwasii na ambacho unaona kabisa wakifanya hiki basi game ya hip hop itarudi kwenye ule ukubwa ambao mliweka, kwa sababu nyinyi ndo mlishape hii game, yeah, kwa sababu vijiti imewachia generation hawa. Wewe una kipi cha kuambia sasa hawa new school rappers?
Yeah, mimi nataka niwaambie hip hop kwanza ni misimamo na mitazamo mipana. Wasiishi kwa kukariri yanayosemwa na jamii ya kisasa. Watu wavivu wa kufikiri, wavivu wa kuandika, kufanya kazi. Wana tabia kusema sasa hivi mziki bana, usiumize kichwa sana. Unaweza kutumia tu video watu wakaona umeweka wanawake wacheza uchi ukapendwa. Bado hiyo sio kweli. Bado mziki unahitaji utafiti kwanza. Hip hop inataka utafiti, kujisomea, kama haitoshi kushirikiana na jamii moja kwa moja, yani kuivaa jamii. Ndio maana leo hii wasanii wanalalamikiwa sio wameiacha jamii, kwa sababu walikuja kwenye ajenda kuamini kwamba wanaweza kufanya mziki wenyewe tu kupitia si AI na vitu gani bila kuingia ndani ya jamii. Lazima wakae na jamii pamoja, watenge muda kukaa maskani za kawaida. Sio mtu ukishapata umaarufu jimbo moja unabadilisha maskani, unaweza kuishi si kwa washua vitu gani. Rudi kule kule mtaani ulipotokea, kule ndo kuna visa, vituko na mikasa ya hip hop. Kaa na wale watu, wale ndio wanajua vitu vingi kuliko wewe, wakwambie mfumo wa maisha ukoje. Baada ya hapo warudi kuandika yale ambayo jamii inataka kuyasikia, ambao ndio mambo yao. Wasiandike mambo ambayo wanatoka kwenye vichwa vyao wao wakaamini ndio jamii inataka kuyasikia. Kwa hiyo warudi kwenye maisha ya mtaani, kama asili ya muziki yenyewe ilivyo ni mtaa. Warudi kwenye mtaa, wajue mtaa wanataka nini, waulize mtaa wafanye kitu gani. Baada hapo watakuja na majibu yaliyo sahihi. Lakini pia wapoteze muda kufanya tafiti, kujisomea vitabu tofauti, achana na vitabu vya kiimani pekee. Vitabu vingine ambavyo vinapatikana sasa hivi kirahisi kuliko zamani. Zamani mpaka utafute kitabu ukipate chenyewe ukisome. Sasa hivi una Google tu, unaenda si kwenye mitandao, unataka muda wa kusoma, kujisomea mambo makubwa ya kidunia ili kuweza kujua nini ambacho hip hop inakihitaji na asili yake iko wapi. Wakifanya hivyo, mimi naamini hip hop itarudi kwenye mstari wake kama zamani, sababu sasa hivi ni ukweli kwamba wameiumbisha, sababu watu hawaoni tofauti ya hip hop na muziki mingine. Ujumbe ni ule ule tu, utoto utoto mwingi, masiara mengi, furaha nyingi kuliko ukweli. Kwa hiyo mimi nadhani warudi kwenye misingi. Misingi nataka waelekee huko nilipowaambia. Warudi kwenye reli ya hip hop inataka nini? Warudi kwenye jamii, waiulize jamii, waisikize jamii, wakae na jamii, wasijipandishe madaraja, wajishushe hivyo tu.
Kwa namna ambavyo unavyoona, wapo baadhi ya new school rappers ambao wanajitahidi kwenye ushairi. Pengine kwa upande wako ni watu gani ambao ungependa pia kuwapongeza wasanii ambao unaona kabisa at least swala la ushairi wanalizingatia, ambapo binafsi hata ukisikiliza nyimbo zao unajisikia amani kwa sababu wewe ndio mfalme wao?
Aya, wako wengi, ingawa naweza nikasema kwa wale ambao ni wakali, lakini sitowakumbuka, wataniwia radhi, ila huwezi kuzungumzia ukali wa mashairi ukaacha kumzungumzia mtu kama Maarifa, huwezi kuacha kumzungumzia mtu kama Roma, huwezi kumwacha mtu kama Stamina, huwezi kumwacha mtu kama P Mawenge, huwezi kumwacha watu kama kina Nikki Mbishi wale, kina Songa, kina Mona Disaster Vina, Mona bwana, wao, kina Stereo, ingawa Stereo sijamsikiza sana sana.
Kina One, kina Stereo, One Incredible.
Sasa mimi pia napenda mashairi ambayo yana content. Mimi siamini kwenye kuandika tu vina, si vina. Mimi nilisema kwenye mtazamo vina vyenye maana. Kwa hiyo sijamsikiza sana, lakini hao nawataja nimewasikiliza sasa kwamba wana vina na vina vyao vina maana. Ndio maana naweza nikawaweka front kwa wale ambao naamini kabisa mpaka leo, pamoja kwamba na hip hop imeingiliwa sana na watu ambao walipata promotion kubwa kuliko uwezo wao, wakaonekana bora kuliko uhalisia, ikaonekana hip hop kama inapotea kwenye ramani, lakini hawa bado mpaka leo wanaheshimisha hip hop kutokana na namna wanavyoandika, wanavyoendelea kustick kwenye misimamo ya hip hop inavyotaka, lakini vile upeo mkubwa ambao wamewajalia, lakini kuitazama jamii inataka nini. Huwezi kuacha kumtaja mtu kama Nay wa Mitego ambao wanaangalia jamii inataka nini kwa wakati husika. Kwa hiyo nadhani wako wengi, lakini hawa niliowataja kwangu mimi ni the best kwa wakati wote. Wanaweza kurithi viatu vyetu, na mpaka leo naamini ndio wao pekee wanasababisha hip hop iendelee kuwepo, ingawa muziki mingi imeibuka, lakini hip hop inaendelea kuwa na nguvu kwa sababu wako watu wa namna hiyo.
Vipi kuhusiana na mradi mpya, kwa sababu Afande watu wanaenjoy sana sanaa yako na bado watu wanatamani kuendelea kuenjoy, kwa sababu wewe umekuwa na sanaa yako ambayo kuanzia mtoto, kijana, Baba, mama, mtu yoyote anaisikiliza. Babu, bibi, wote wanasikiliza. Plan zako ziko vipi ukitizama tunaukamilisha huu mwaka? Pengine umejiandaa vipi jikoni kule ili ku make sure pia jamii yako ambayo siku zote umezoea kuihudumia iendelee kufurahia huduma bora ambayo uko nayo ambapo Mwenyezi Mungu amekubariki?
Sasa mimi nadhani ni siwezi kusema niko kwenye project ya 100%, lakini kwa sababu niliwahi kuimba kwamba muziki sio kandanda, kwa hiyo hatutarajii kustaafu kwamba amefikia muda, hapana. Muziki upo tu, lakini nafikiri matarajio ya jamii ndio yanasababisha mimi niingie studio au nisiingie studio. Kwa kipindi hiki jamii imeaminishwa uongo kwamba ukiimba vitu vya maana havisikiliziki, havichezeki. Kwa mimi siwezi kuimba vitu vya kijinga kwa sababu ya kufuata upepo wa watu. Kwa nategemea jamii inapoendelea kustaarabika kama kipindi hiki tunaona AI nani Gen Z wanafunguka, wanaanza kuwa na upeo mkubwa, kujua nini mahitaji ya jamii inayotaka, kuona ustaarabu wa maisha wanataka uwe vipi, taifa lielekee wapi. Kwa hiyo mimi nadhani kipindi hiki naweza nikafikiria kuja kwenye muziki, lakini inategemea na ustaarabu wao na uhitaji wao wa vitu vya maana utakavyoendelea kuwepo. Kama watakuwa hawahitaji vitu vya maana, mimi sina haja ya kuumiza kichwa uimbe nyimbo ngumu kama Dini Tumeletewa, unaipeleka sokoni, alafu unashangaa inatoka nyimbo tu mtu anasifia kalio tu inaenda juu kuliko ile ambayo umeumiza kichwa. Kwa hiyo inategemea jamii iko tayari kupata vitu vya chakula bora au inataka kuendelea kula makapi ya ma junk food. Lakini kama nataka chakula kizuri, basi ni swala la muda tu, mimi nitarudi kama zamani.
Yes, of course bwana, kesho bwana tunakichafua hapa. Pengine kwa mtu ambaye anatamani pia kufika, ni kitu gani ambacho unatamani zaidi kuweza kumsii ili aweze kufika hapa kwa Dingi Toz Apartment kuhakikisha kabisa kwamba mnaendelea kusherehekea yale mengi ambayo wewe umekuwa ukiwafanyia watu kupitia sanaa?
Nadhani wale ambao walifuatilia Bongo Flava Hana, show yangu kubwa kabisa ya mwisho, wanaweza kukubali kwamba Bongo Flava Hana zimefanyika show nyingi, lakini kuna show ya Daz Nundaz ambayo ilikuwa bonge ya show, lakini pia kuna show yangu mimi ambayo ikaonekana ni best kabisa kuliko zote, kwa sababu tuliimba nyimbo nyingi muda mrefu, tuliimba live, lakini pia tuliimba na mashabiki. Kwa naamini kesho hapa Dingi Toz Apartment mimi nakuja kulipa deni kwa watu wa Mwanza. Labda tumefanya ujanja ujanja miaka mingi, lakini kesho hapa nakuja kulipa show ya kikubwa, show ambayo inaendana na umri wetu na uwezo wetu. Ndio maana niko na mtu kama Feruzi, na live band yuko hapa, kwa tutakuwa na live music. Kuna watu wa singeli ambao ni wanaimba singeli ambao zina message kubwa na wanaweza kuchezesha kama MC Hamza. Kwa hiyo nadhani kesho ni siku kuu ya watu wa Mwanza, kwa sababu tunakuja kulipa madeni ambayo tumedaiwa siku nyingi, ila mimi pia siku nyingi sijafanya show Mwanza live. Kwa hiyo kesho mimi naamini kabisa kwamba ni waje wamuone Afande Sele waliomzoea, lakini akiwa katika hali ya ukubwa na utu uzima zaidi, kwa maana ya kufanya show kikubwa, kuimba nyimbo zake zote ambazo wao wanazikubali, wanazielewa, lakini pia nawakaribisha tuimbe pamoja, kwa sababu naamini hakuna asiyojua Darubini Kali, hakuna asiyojua Mtazamo, Dunia na Mambo, Napenda Ndugu Zangu, Dini Tumeletewa, Kingdom, au Nitarudi na Roho Yangu, Miselewi, Miselewi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kesho ni mwaka mpya tunaokaribisha kwa vishindo vikubwa, ila kama itoshi nafurahi kuwakaribisha kwenye eneo bora, mazingira bora, kiwanja bora kama hiki Dingi Toz Apartment, kwamba shabiki anakuja hakanyagi udongo, anakanyaga carpet ya hela nyingi. Umeona bwana, thamani yake inaanza kuiona kuanzia getini, na geti lililoingia lenyewe linalipa thamani yake, ila eneo analokaa linalipa thamani yake. Kama itosha, atakayeamua kulala analala kwenye chumba ambacho kina thamani yake, chakula chenye thamani yake. Kwa hiyo nawaleta watu eneo ambalo lina heshima sawa na ukubwa wa muziki wetu na heshima ya muziki wetu, na wanaokuja kesho hapa Dingi Toz Apartment watakachoambulia ni heshima yao na heshima kile watakachokipata.
Lakini pia tunaelekea kwenye sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya, pengine una kitu gani cha kuweza kuiambia jamii kuelekea kwenye sikukuu hizi ambazo zinafuatana, tukianza na Christmas pamoja na mwaka mpya, kama Afande Sele, kama Mtanzania, kama mzalendo, kama mtu ambaye unapenda amani, kama mtu ambaye unapenda maendeleo ya kila mmoja na taifa zima, lengo lako ama sauti yako ni ipi kuelekea kwenye sikukuu hizi mbili?
Yeah, mimi nadhani kikubwa sasa ndio kama nimewaita kwenye mkesha, kwa sababu naamini kila jambo linahitaji kuwa na amani na utulivu, lakini amani na utulivu ni matunda ya vitu vingine ambavyo nadhani ni upendo miongoni mwetu, ni haki miongoni mwetu. Kwa hiyo tukizungumza kesho kwenye mkesha, tunazungumzia kusisitiza kuwepo kwa amani na utulivu, kusikilizana, kupingana bila kupigana, kueleweshana, kujaliana, yani mwenye nacho amjali asiokuwa nacho, mwenye aliyoshiba mkumbuke mwenye njaa, yani tutendeane haki kwenye kila upande ili kila mmoja wetu aweze kuenjoy sikukuu. Kwa na sikukuu ili ziboreke ziwe na maana, lazima tuwe na amani ya pamoja kwa kila mmoja, kwa maana mtu apate chakula, mtu apate mavazi, mtu aweze kupata burudani. Kwa nafikiri mengi zaidi kuhusu sikukuu hizi, natamani kuwaambia watu waje kesho Hapa kwenye mkesha hapa Dingi Toys Apartment, waweze kuzungumza na sisi, kucheza na sisi, lakini pia kuwatakiana heri ya sikukuu zote na kuambiana nini cha kufanya, sio kwenye sikukuu peke yake, hata mwaka unaokuja wafanye nini, maisha yaweje, ili tuendelee kuwa na mustakabali mwema kama taifa, kama jamii, kuanzia viongozi mpaka watu wa kawaida, wanasiasa mpaka wafanyabiashara. Yaani kwamba tuje tusimame pamoja kama taifa kupitia concert yetu ya kesho ambao yani msingi wake mkubwa kabisa ni kuhamasisha upendo miongoni mwetu. Mimi ni Rasta, naamini kwenye upendo. Kwenye upendo kuna amani, kwenye upendo kuna haki, kwenye upendo kuna umoja, kwenye upendo kuna shibe, kwenye upendo kuna kukata kiu na kila kitu. Kwa kesho nadhani nitakuwa na ujumbe mkubwa sana kwa Watanzania wenzangu na watu wa Mwanza hapa Dingi Toys Apartment, kwa sababu ni eneo ambalo linatukutanisha pamoja. Kesho mimi na mimi tutakuwa tuko wengi hapa. Yeah.
Shukrani sana, nabidi nikuachie kidogo hapa ili kwa ajili ya maandalizi ya kesho, kwa sababu mambo ni mengi na mambo mengi makubwa always utaonesha pale.
Yeah, lakini pia nawasisitizia kwamba narudia mara nyingi tu kwamba natamani kuona kila mtu akifaidi maisha yake, kwa sababu tunaambiwa tunaishi afu tunaishia. Kwa waje pia Dingi Toys Apartment, nafikiri nitapata muda mzuri ili mimi napenda kama naamini kwamba kuona ndo kuamini. Nawaambia ni sehemu nzuri, yani sehemu ambayo wataenjoy sana, lakini pia kwa watakao kuwa na familia zao wataenjoy sana, watakao kulala wataenjoy sana. Kwa nadhani nikipata muda nitawapeleka pia waone rooms za hapa zilivyo, waone mazingira yalivyo, ili kila mmoja aone kule anakuja eneo gani, na kwamba siku zote mfalme hakosei na mfalme hasemi uongo. Takayonena hapa yatamgusa mwenye hekima. Au bwana, muziki wangu unaegemea kwenye ukweli, basi waje waone ukweli hapa hapa Dingi Toys Apartment. Yaani hapa tumekuja kueneza ukweli tu, ni ukweli tu, ukweli tu basi.
Yo, huyu ni Afande Sele, mfalme wa Rhymes kutoka hapa hapa nyumbani Tanzania, ambaye tumezungumza naye vitu vingi sana, na of course anaenda zake kujiandaa kwa ajili ya moment ambayo itakwenda ku happen kesho. Peace Vibe Ben the MC, nime make sure kila kitu kimekaa sawa.